Na jeshi la polisi wasitengeneze taharuki zisizokuwa na msingi ambazo hazina maana, unnecessary, kwamba mna mtu wa watu ambaye ana watoto, ana familia na mama zake kama hawa hapa. Ni vizuri mkawaambia, familia ikaambiwa ndugu yetu yuko wapi, yuko wapi.
Yaani tunataka tujue ndugu yetu yuko wapi. Isipo yani hiyo tunataka ndugu yetu kabisa,
Tumeenda polisi, kituo cha polisi leo saa 3 asubuhi.
isije ikaleta shida.
Tumeenda saa 3 asubuhi kituo cha polisi Tarime, hayupo. Tumemtuma wakili, ameenda immigration, hayupo. Tumetuma uongozi wa Chadema mkoa kupitia kwa katibu wa mkoa wa Chadema, na hatujataka wananchi, naomba mwelewe, hatujataka wananchi kutaka kuongozana na sisi, ila wananchi sio kwamba hawapo wa kuongozana na sisi kudai alipo ndugu yetu, wapo wengi sana na wako tayari.
Tena wakiitwa wanakuja kwa wingi sana,
Lakini sisi tulichofanya kama familia, tunataka kutoa muda,
ndugu yetu hawa amepatikana.
na tunatoa muda kwa ajili ya kuendelea kuonesha ustahimilivu wetu na ustaarabu wetu katika mambo haya, kwamba kwa sababu huyu mtu alikamatwa na jeshi la polisi na jeshi la polisi lina viongozi, hatuoni sababu ya kuhoji kwa kutumia nguvu ya umma, of which ni kitu ambacho kitatokea muda wowote wao wakitupuuza sisi.
Hilo halina kubembelezana kabisa kwa ajili ya Heche, hilo halina kubembelezana na serikali.
Na tuna watu, tuna wananchi. Bahati nzuri yule sio mkata ushuru, sio jambazi, sio mnyang'anyi, ni mtu ambaye ni mtu nadhifu, mtu msafi na mtu ambaye hana kwere na mtu yeyote kwenye dunia hii. Ni mtu safi tu anayedai haki katika nchi yetu. Asema kulikuwa na afisa wa polisi pale, jina kwa sasa nimemhifadhi, alisema pale, kwani Heche ni nani? Alisema pale tulishaumiza wengi, kwani Heche ni nani? Tunafikiri labda alikuwa anasema ambacho ameshaelekezwa afanye, lakini kutokwenda mbali sana, tunachosema sisi dai letu ni moja tu. Jeshi la polisi wasituambie nendeni uhamiaji, sijui nendeni, sijui kwa nani. Jeshi la polisi ndio walimchukua ndugu yetu Central Police, ndio waliyemchukua mahakamani na ndio walienda naye Central Police. Jeshi la polisi halina mipaka kwenye nchi hii, halijawahi kukosa communication kwamba eti RPC kanda maalum hawezi kuwasiliana na RPC Tarime Rorya. Sio kweli. Jeshi la polisi ndilo tunaendelea kulidai ndugu yetu. Kwa sasa tunalidai jeshi la polisi ndugu yetu kistaarabu kabisa, kama hivi ninavyoongea, kistaarabu kabisa. Sijara tangu jana kwa kweli, mpaka sasa sijara.